Naitwa Peter Ladislaus kutokea Radio Times.
Halo.
Naomba kuzungumza nawe kidogo kuhusiana na kile ambacho umekiandika kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na maamuzi ya waamuzi.
Karibu. Karibu nakusikiliza bosi wangu.
Asante. Kwa mtazamo wako, unaona ni kipi kifanyike ili kuweza kuondoa kadhia hii ambayo inaendelea sasa hivi? Malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusiana na waamuzi baada ya mechi kadha wa kadha kumalizika, hasa za timu za Kariakoo.
Mimi kwa jinsi ninavyoona, si kwa mtazamo wangu, lakini binafsi sioni kama hawa maamuzi wanafanya makosa.
Ndio.
Hawa maamuzi wanafanya kitu ambacho ni makusudio, yani wanafanya kwa makusudi.
Ndio.
Kwa sababu zamani nilikuwa nadhani kwamba labda ni kutojua au ni mistakes ambazo ni nje ya uwezo wao, lakini nimekuja kugundua kwamba wanafanya vitu kwa makusudi. Kwa hiyo kwa mambo haya ni kwamba wanaharibu soka letu, kwa sababu vitu wanavyofanya, kama unaangalia mpira na mtu mwenye akili timamu, ni aibu kwa taifa letu. Kwa hiyo kwa maana wana lengo baya la kudidimiza soka la Tanzania, basi ni kufuta wote tukaanza upya. Yaani hakuna refa yoyote hata mmoja kwenye ligi yetu mwenye msaada. Wafute wote tuanze upya. Tunaweza tukaazima tu marefa wa nchi jirani kwa muda wa mpito, wakati tukitengeneza Tanzania wengine wenye uchungu wa soka la Tanzania, basi tukaanza upya. Tofauti na hapo, hawa waliopo sasa hivi ni aibu, ni aibu kwa kweli.
Tunaweza tukadirika kusema kwamba baadhi ya timu hasa za Kariakoo zinanufaika na haya maamuzi ambayo yanatokea kutoka kwa waamuzi hawa, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kuna msukumo ambao unazifanya timu nyingine kuonekana dhaifu, ili hali sio dhaifu, bali ni maamuzi ya waamuzi yanaamua kile ambacho tunakishuhudia kwa sasa.
Unajua, haijalishi haya makosa wanafanya kwa timu gani, kwa sababu unaweza ukazionea kwa timu za Kariakoo kwa sababu ni timu kubwa na imekuwa ikionekana kwamba ndio timu zinazonufaika, lakini ukweli ni kwamba hawa watu wanazinyonga sana timu ndogo, kwa sababu mimi wanaangalia sana mpira, mechi yoyote mimi lazima niangalie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia hizi, yani makosa yanayofanyika kwenye mechi hizi ndogo utakasirika sana, lakini kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaangalia kwenye hizi mechi kubwa, ndio watu wengi wanaweza kadhani kwamba hawa marefali wanafanya kosa kwenye hizi mechi kubwa, lakini ukweli ni kwamba yani wanatia aibu taifa letu, na haya mistake wanafanya ambazo zinakuwa zinaua au zinakatisha morale ya hizi timu nyingine ambazo zinakuwa zinaonewa. Umeona, sitaki kuongelea mechi mbili za Yanga na Simba, lakini naangalia mechi zote ambazo wamekuwa wakichezesha kuanzia msimu huu wameanza, yani wamekuwa ni aibu tupu. Yani sioni faida yao kwenye maendeleo ya soka letu. Yani kuanzia ile kamati ya waamuzi wote bullshit, wafutwe, futilia mbali, kuja kwenye hao marefali ambao tunawasifia sifia kwenye mechi moja moja, futilia mbali, kwa sababu kinachotokea leo hii ukiwaambia kwamba wamefanya makosa kuzipendelea hizi timu kubwa, kesho wakichezesha wataziumiza makusudi. Sehemu yenye penalty hawatapewa penalty, just to prove a point kwamba hawazionei timu kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba soka letu linazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo whether wamezionea, wamezikandamiza, wamezipendelea, yani ni kwamba hawana msaada wowote sasa hivi kwenye maendeleo ya soka letu. Ni watu ambao wanabidi watazame kwa jicho la pili, na kama kuna uwezekano kama bodi ya ligi wanapenda soka letu, basi wafute tuanze upya.
Unadhani nguvu ambayo wapo nayo ni umedai kwamba kuna nguvu au mamlaka ambayo inazidiwa na timu hizi. TFF na shirikisho la mpira wa miguu lifanye nini ili kuhakikisha kwamba soka letu linaendelea kuwa na sifa nzuri, hasa ukizingatia siku kadhaa tu zilizopita limetajwa kwamba ni soka linalovutia na limeshika nafasi ya 4. Kipi wafanye ili kuhakikisha kwamba soka letu linaendelea kupanda zaidi na maamuzi kama haya yanakoma kabisa?
Mimi sina shida na TFF kwa sababu TFF wamefanya jambo zuri la kuweka bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio wanasimamia ligi yetu. Kwa hiyo manake kitu ambacho bodi ya ligi wanabidi wafanye, maoni yangu binafsi ni kufuta kamati ya waamuzi wote na kufuta waamuzi wote nchini, tukaanza upya. In the meantime wanaweza tukagharamikia hata marefali kutoka jirani, wakawa wanachezesha soka letu kwa amani, watu wanaenjoy mpira. Wakati huo kumbuka kwamba kuna watu wanawekeza kwenye hivi vilabu. Jana nimeangalia mechi ya Namungo. Namungo wengi sana wamelalamika, wamekuwa disappointed, mpaka refari baadaye wanamfuata na muuliza hii kadi nyekundu umetoa nini? Hata yeye mwenyewe hana maelezo. Kwa hiyo ni kwamba sisemi kwamba TFF ina kufanya, lakini bodi ya ligi kama wanataka kuokoa soka letu, wanabidi warudi kwenye drawing board, waangalie kwamba waamuzi ambao wanasimamia michezo ya ligi kuu wanafanya makusudi kuharibu au kudhoofisha soka letu. Kwa hiyo mimi maoni yangu binafsi sina imani kwamba wanaweza katekeleza maoni yangu binafsi, wala siwalazimishi kwa sababu ushauri unaweza kuchukuliwa au ukakataliwa, lakini ningekuwa na mamlaka mimi pale kwenye bodi ya ligi, Ningefuta chama chote cha waamuzi, ningefuta waamuzi wote, tukaanza upya. Ligi ichezwe kwa haki, anayeshinda ashinde na anayepoteza apoteze, lakini kwa haki.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.